Naitwa Abdalla Juma, ni mmoja wa viongozi wa mradi wa Pi Network Tanzania. Leo hii tupo hapa katika hoteli ya City Garden. Tumekuwa kuwakutanisha mapioneer wote wa Tanzania waliobahatika, wawakilishi zaidi ya pioneers 700. Nafikiri mmeona ndani. Tumewakutanisha hapa kuwapa elimu, kuwapa maarifa juu ya huu mradi wetu wa Pi Network. Network ni sarafu mtandao kwa lugha ya Kiswahili, sarafu mtandao au sarafu fiche. Kwa maana hiyo, wewe unatumia pesa hizi ambazo tunazo sasa hivi, pia tunazungumza kwamba Pi Network ni pesa, ila Pi Network pesa yake huwezi ukaishika, pesa yake inakuwa iko kwenye mtandao, ndio maana tunaita sarafu fiche. Lakini Pi Network ni sarafu ambayo inakwenda kutumika kwa matumizi ya kawaida ya kila siku ulimwengu mzima. Uzuri wa mradi huu umeenea ulimwengu mzima na toka uletwe katika jamii una mwaka huu wa 5. Lengo ni nini? Kwamba ulimwengu mzima waweze kwenda kuitumia hii sarafu katika matumizi yao ya kila siku. Hili ndio lengo kubwa. Kwa hiyo tunasema Pi Network ni pesa, lakini huwezi ukaishika. Mfumo huu kwanza, usalama. Mimi hapa nilipo naweza nikatembea na simu lakini nikawa na billions of money kwenye simu yangu. Hilo moja, kwamba usalama ni mkubwa sana, lakini hata ubebaji, unaposafiri hauna haja ya kubeba mabegi ya rundo ya pesa. Mimi natembea tu na pochi yangu ambayo inakuwa na sarafu na ninaweza nikafanya matumizi ulimwenguni popote. Mfano ambao labda watu wengi wanauelewa, Bitcoin. Ukiwa na Bitcoin unatumia ulimwengu mzima. Sasa sarafu ya Pi Network ipo kisasa zaidi, imetumia teknolojia kubwa zaidi ambayo kila mmoja anaweza akatumia, awe amesoma hakusoma, ana elimu ya blockchain hana, ana uwezo wa kuitumia hii sarafu. Kwa hiyo lengo kubwa la sarafu hii iweze kwenda kutumika ulimwengu mzima. Thamani ya sarafu mtandao Tanzania, ukaenda Marekani thamani yake ni ile ile, ukaenda China thamani yake ni ile ile. Uhamishaji wake kwanza, leo kama leo tunasema kwamba msemo wetu kwamba sarafu mtandao ya Pi Network ni njia rahisi ya kufanya biashara bila mipaka. Njia rahisi ya kufanya biashara bila mipaka. Ukiwa na sarafu ya Pi unaweza ukaitumia popote pale na bila vikwazo vya aina yoyote. Huu mfumo umetengenezwa ni wataalamu hawa kutoka Oxford University, Dr. Nicolas Kokkalis yeye mwenyewe ameahidi ambaye ataweza kuuvamia huu mfumo na kuuhack na kuuvamia itamchukua miaka bilioni 100. Miaka bilioni 100 kuuvamia mfumo. Huu mfumo umetengenezwa na wataalamu waliobobea kwenye blockchain. Hatuwezi tukazungumza kwamba huyu ambaye ameleta Pi Network ndio huyo huyo wa Bitcoin, lakini huyu huyu ndio ambaye ana idea kubwa na huyu ndio ambaye amezalisha wataalamu wa Bitcoin, Ethereum, mitandao ya kijamii kama Facebook, mitandao ya kijamii kama Instagram, huyu huyu ambaye ametengeneza huu mfumo wa Pi Network. Kwa hiyo Pi Network kuvamiwa na hackers hiyo hakuna kabisa.
Ni njia au ni mfumo mpya wa malipo, sawa? Ni mfumo mpya wa malipo even though ni sarafu ya kidijitali ambayo itakuwa kama njia nyingine ya malipo. Kwa mfano kama ambavyo tunavyozungumzia T-shillings inavyotumika katika mfumo wa malipo kama vile dola, umeshanipata? Sasa na Pi itakuwa ni international means of payment. Sasa jinsi ilivyo ni kwamba kama ilivyo kawaida ni kwamba ili sarafu ipate kutumika ni lazima itengeneze kitu kinachoitwa utility. Tunasema utilization. Kwa hiyo Pi imejenga kwanza community, kwa maana wanachama ambao wanaomiliki hiyo sarafu, lakini pia Pi imealika wafanyabiashara na makampuni mbalimbali ulimwenguni, sawa, ambayo hayo yatakuwepo kutoa huduma kwa kuuza huduma na bidhaa kwa ku accept malipo kwa njia nini ya Pi Network. Na hivi karibuni tayari kuna dirisha limefunguliwa kwa ajili ya kukaribisha wafanyabiashara ambao ni local business na makampuni mbalimbali popote pale ulimwenguni. Kwa hiyo tunatoa wito pia kwa wafanyabiashara, dirisha liko wazi.
Kuna fomu maalum ambayo wanajaza tu kujaza majina ya kampuni, labda email, lakini pia anwani, tunasema ni website ya kampuni na kadhalika, na kampuni ina offer huduma gani, pia pale kuna sehemu za kujaza hizo taarifa. Ili nini? Kwamba mradi huu utakapoenda kuzinduliwa, maana yake kwamba huduma zinazopatikanika kwa njia ya malipo kwa Pi zipatikanike sehemu zote duniani. Ushanipata? Sasa ni kitu ambacho labda tu niwarudishe nyuma kipindi ambapo M-Pesa na hizi mifumo mingine ya malipo wakati inaanza, wengi walikuwa hawaielewi na wengi walikataa, and by that time it was for free, eh? Lakini kwa sasa hivi M-Pesa ili upate ile TIN namba yake pengine hadi shilingi 300,000 au 200,000, au sivyo? Na sio cheaper tena kama ambavyo ilivyokuwa zamani, it was for free. So hata Pi inamkaribisha kila mfanya biashara ili aweze kurasimisha biashara yake, ili aweze kupata wateja wapya zaidi ambao wapo ndani ya community nini ya Pi. Yeah.
Naitwa Doto Matondo, ni mjasiriamali wa mtandao wa muda mrefu ambaye anajishughulisha sana na mambo ya teknolojia ya sarafu mtandao, kuendelea kujifunza zaidi. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka niongelee jambo la matumizi ya sarafu ya Pi. Najua mambo mengi yamezungumzwa na viongozi ambao wamepita, na mimi nataka niongezee kwenye masuala ya matumizi ya Pi Network. Pi Network ni sarafu ya matumizi duniani ambayo imekusudiwa zaidi kuja kutumika kwenye maisha halisi ya mwanadamu, ambapo atakapokuwa anahitaji mahitaji yake, aidha usafiri atalipa kwa Pi, aidha kununua bidhaa atalipa kwa Pi, aidha kununua huduma kama kutibiwa matibabu, unataka labda kulipa umeme na mambo mengine mengi tu ambayo yamekusudiwa kwenye mfumo wa Pi. Na huu mfumo so legal, naweza kusema kwamba so mfumo wa nchi moja, ni mfumo ambao unakuja kimataifa, ambao unaenda kushika thamani ya dola duniani na matumizi ya kila siku. Kumbuka hii sarafu imeanzishwa kutoka chuo cha ujuzi, chuo cha tatu cha ujuzi duniani ambacho ni Stanford University, na wasimamizi wake kiko chini, kile chuo kiko chini cha serikali ya Marekani. Kwa mujibu wa maelezo haya, community ya Pi Network inakusudia kuendelea kujifunza, kufanya mabadilishano mbalimbali ya kuziana vitu kama vile kujifunza. Na tunavyoendelea hivyo ndivyo tunaendelea kupata uzoefu na mambo mengi sasa tunaenda kupata nayo. Jambo la pili, sarafu hii iko kwa sasa iko mwisho na watu wote wanaichimba, ila iko mwisho kwenda kuzinduliwa. Kwa gharama ambazo tulikuwa tunazitumia kwenye kuchimba ni gharama tu za bando ambao utakuwa na simu yako unachimba. Kuna mfumo ambao unaingia, unajisajili, unakusanya hizo Pi. Sasa ikizinduliwa, mifumo ambayo itaenda kutumika ni mifumo ya node. Hii mifumo naweza kusema ni mifumo ya kuweza kuratibu shughuli zote za mitandao, ikiambatanisha na kujua usalama wake, kuratibu shughuli zote, kuwatambua miamala wanayofanya. Lakini tusisahau kwenye Pi kuna usajili ambao umejitosheleza asilimia kubwa sana. Ni mfumo ambao sio rahisi kuibia, ama ni mfumo ambao sio rahisi pia kufanya utapeli kama ilivyo hizo sarafu zingine ambazo almaarufu kama Bitcoin, na ndo zilishindwa kwenda kwenye lengo haswa la kuanza kutumika kama fedha ya malipo kwa sababu hazikuwa na mfumo ambao ni wa kumtambua mteja wake. Kwa hiyo zile ni sarafu za siri ambazo huwezi kumjua huyo mtu ni nani na anapatikana wapi, lakini kupitia Pi Network wanaoitumia, wanaoifuatilia wote wameshajisajili na wanatambulika wako maeneo gani na yapi na watafanya au wanafanya kitu gani kwa muda huo.
KM Online TV.